Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema katika mwaka wa fedha 2024-2025 TAMISEMI imepanga kutumia shilingi bilioni 190.57 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi wa mikoa na wilaya, kuendelea na ujenzi, ukarabati na ukamilishaji wa miundombinu ya mikoa ikiwemo majengo ya utawala, ikulu ndogo, makazi ya viongozi na watumishi wa mikoa, wilaya na tarafa katika mikoa 26. Mchengerwa ametoa taarifa hiyo bungeni jijini Dodoma leo Aprili 16, 2024 wakati akitoa hotuba kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 24-25, ambapo amesema shughuli zitakazotekelezwa katika utawala bora ni pamoja na ununuzi wa magari 9 ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa katika mikoa ya Katavi, Njombe, Iringa, Kigoma, Mwanza, Singida, Dar es Salaam na Manyara. Shughuli nyingine ni ununuzi wa magari 56 ya wakuu wa wilaya 47 na wakurugenzi wa halmashauri. Lakini pia wizara hiyo imeomba bajeti ya shilingi trilioni 10. Lakini pia wizara hiyo imeomba bajeti ya shilingi trilioni 10. Siku ya jana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni Aprili 15, 2024, lilipitisha kiasi cha shilingi bilioni 350 kwa ajili ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Siku ya leo imezinduliwa wiki ya nishati, ambapo tunafahamu kabisa waziri wa nishati pamoja na naibu waziri mkuu Doto Biteko ndio anasimamia wizara hii na tayari ameizindua hii leo bungeni jijini Dodoma. Hii ni Tupo Digital na tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, kote kote tunatumia jina la Tupo Digital. Unaweza kusubscribe hapo katika YouTube ili kuweza kuwa sehemu ya familia yetu na kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka.